Mhubiri 10:19 inasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha. Sasa mstari ule wa ambao ni che au si, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha huleta jawabu ya mambo yote. Tungesema kwa lugha nyepesi kwamba fedha ni mambo yote. Na fedha haina mtu anamjua Mungu sana au anamjua Mungu kidogo, ameenda shule sana au ameenda shule kidogo. Yaani tunahitaji fedha. Sasa mahali ambapo nataka kusimama mimi ni kwenye ndoa. Ndoa ina mambo mengi sana, lakini katika shughuli zote za kusomesha watoto, kufanya biashara na nini, kuna swala hilo la fedha. Na fedha hapa nataka kuzungumza juu ya nidhamu, kwa sababu pesa tunaweza kuwa nazo kwa namna tunavyoweza kuwa nazo, kwa namna ambavyo tumehangaika, kwa mahangaiko yote ambayo tumeweza kuhangaikia, lakini matumizi yake. Ndio maana unaweza kukuta mtu na mtu wana kiasi hicho hicho cha fedha, lakini mwingine kikaisha haraka sana na mwingine akabaki kuwa nayo fedha. Inategemea matumizi yake ni namna gani. Sasa Biblia inatuambia kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Tunapopata fedha, mimi nimekuwa kwenye ndoa sasa, huu ni mwaka wa 32.
Wow, hongera sana. Pigia makofi mengi mtumishi wa Mungu.
Na kwa hiyo tumepita milima na mabonde pamoja na mke wangu. Hapo mwanzo hatukujua kwamba kwenye fedha kuna siri, na kwamba kwenye fedha mnaweza mkawa na amani au kwenye fedha mkawa na kasheshe kila siku. Na sehemu ambayo inagusa kuwepo na baraka au kutokuwa na baraka, kuwepo na amani au kuwa na matatizo, ni katika matumizi ya fedha. Na kitu ambacho kimetusaidia sisi, mimi na mke wangu, ni uwazi. Uwazi, wale ambao wanapenda lugha ya kigeni transparency, yani mama ajue mshahara wangu, ajue mapato yangu, yeye kama anapika maandazi au anatengeneza watu nywele saluni au anafanya chochote kile kinachomuingizia pesa. Pesa anazozipata kuwe na uwazi. Na Biblia inasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Kwenye swala la kuambatana pale, nataka kukamata kile kipengele cha kuambatana, kuingiza hapo fedha. Kuambatana pale maana yake ni kwamba mimi inakufa, inakuwa sisi. Changu inakuwa chetu, langu inakuwa letu, vyangu inakuwa vyetu. Na wengine hivyo vingine vyote vinaweza kuwa vyao, lakini inapofika suala la fedha inakuwa yangu na yule inakuwa yake. Na kwenye ndoa ikishafikia hatua ya fedha zako, fedha zake au fedha zangu, hapo ndio panakuwa na shida. Mpaka pale ambapo watu wataamua kuwa wawazi, watafanikiwa kuwa wawazi, fedha zikawa zetu. Zikiwa zetu, nidhamu inaanzia pale, tunazitumiaje? Biblia imetuambia ni jawabu la mambo yote, lakini je, zitumike katika kila kitu, katika mambo yote? Sasa mimi nitazungumza kwa uzoefu wa miaka hiyo. Zamani niliweza kutumia fedha, napenda sana kutoa ushuhuda wangu mwenyewe kwa sababu ndio una nguvu zaidi. Zamani naweza nikatumia fedha, ajue asijue, sio tatizo. Na yeye pia angeweza kutumia fedha, nijue nisijue, sio tatizo. Lakini itafika mwishowe nitaulizwa naomba fedha kiasi fulani, au mimi nitasema tunahitaji fedha kiasi fulani, alafu ukaniambia zimeisha, sina, au nikamwambia sina, yeye akaniambia hana. Inakuja sasa fikra kwamba tarehe za mshahara za posho ilikuwa tarehe fulani, ukijumlisha ni siku tatu tu, zimeishaje?
Zimeishaje? Au wewe mayai uliokota juzi tu kwenye banda lako mama ya kuku tukapeleka sokoni na umeuza. Sasa inakuwaje unasema huna pesa? Pale ugomvi unaanza. Niamini tu. Kwa nini usiniamini? Nimekwambia zimeisha. Au unatafuta kinga kwamba wewe si nilikupa 20,000 jana, ulitumiaje? Zimekwisha zote, naomba mchanganuo. Ili tu ufike mahali isijulikane zilikwisha zilikwenda wapi. Lakini tumejifunza siri kwamba njia rahisi ya kuweza kufanikiwa ninapopata posho yangu ni kuiweka mezani kwamba mke wangu, pesa yetu nimefanya mimi kazi ndio, lakini yetu, kumbuka nimeacha baba na mama, nimeambatana na mwenzangu, na yeye pia pesa tulizonazo ni hizi. Tunaanza kupanga pale nini tunahitaji. Tunahitaji hiki, chakula kimeisha, kina hiki na hiki, alafu tunapanga tunahitaji kiasi gani kwenye matumizi ya nyumbani. Mara nyingi wakati ule ambapo hatujagundua siri ilikuwa ni kwamba tunatumia tu. Yaani hatujui kwamba tunatakiwa kutumia kiasi gani mwezi huu. Kama ni nyanya, ni unga, ni sukari, tunahitaji kiasi gani? Matumizi mengine tunahitaji kiasi gani? Usafiri tunahitaji kiasi gani? Kwa hiyo tulipogundua hiyo, sasa tunaorodhesha kwamba hivi ndivyo vinahitajika mwezi huu au wiki hii, na pesa tulionayo ni kiasi hiki. Kwa hiyo tupange tuitumiaje. Kama ni kwenda sokoni, mimi nachukua karatasi imekwishaorodheshwa pale, napita sokoni naenda kununua kadri tulivyoandika pale. Na wakati mwingine tumepata namna ya majaribu kidogo. Mnakwenda sema tunakwenda dukani, tunakwenda shopping. Ukifika shopping alafu unamkuta mtu anasema, samahani Lewis, umekiona hiki ni kizuri? Alafu unamuuliza, kizuri ndio, unakionaje tuchukue? Unamuuliza kwenye karatasi kimo. Kama hakimo tusichukue kwa sababu hatukukipanga pale. Sasa nimetaka kutoa utangulizi huu ili tu watu waone kwanza uwazi, kuona kwamba kila mtu anatakiwa kufahamu juu ya mwenzake, na hivi ninavyozungumza sijui, lakini watu watajiuliza wenyewe na wauliza, najua sitaweza kujibiwa, lakini ni wangapi wanafahamu kwa mfano mshahara wa mwenzake, mshahara wa mume wako, mshahara wa mke wako, kama anafanya biashara au anafanya nini, lakini yakipatikana, vikipatikana ni ngapi? Mna muda wa kuziangalia pamoja, mna muda wa kuangalia mambo yanayotakikana kufanyika kwa pamoja. Na sisi ambao tuko kwenye ndoa, nataka kuzungumza hasa sisi wa Afrika. Naogopa kusema hivyo, inaweza nikatafsiriwa vibaya, lakini tuseme basi sisi ambao tuko kwenye ndoa, bahati mbaya wakati mwingine tunakuwa na matumizi ambayo hayahusiani kabisa na mapato yetu na mipango yetu.
Naomba nikubadilishe.
Kwa mfano, kutoa pesa mahali pengine pasi na mwenzako kujua umetoa pesa mahali pengine. Nitazungumza mifano halisi kabisa kwa sababu ndio maisha ambayo tunaishi, hatuwezi kuyakwepa. Amekuja ndugu yako anataka pesa 20,000 kwa mfano. Unaona tu ni nyepesi kuitoa, alafu mwenzako humwelezi. Sisi tumejifunza kwamba anapokuja ndugu yako au mtu mwenye shida, ni vizuri kumwekea kituo kidogo kwamba ngoja nijadiliane, niongee na mwenzangu, alafu tuone tutakupa kiasi gani. Najua wengi wanaogopa kuonekana kwamba namna gani huyu bwana, yani mpaka aulize mumewe au mpaka aulize mkewe.
Lakini sisi imetusaidia sana. Tunafika, tunamwambia tumejadili pamoja, ulikuwa unataka 20,000, tumeona 20,000 kweli haitakutosha, kwa sababu tukiangalia kuna nauli pia tumeongeza hapo 5. Au ulitaka 50,000, tutakupa 30 kwa sababu baba alikuwa anataka fulana ya baridi. Kwa hiyo tutakupa 30, hii 20 tutanunua fulana ya baridi ya baba ili unakoenda huko Lushoto umpelekee. Kwa hiyo inafika mahali hata wale ambao ni jamaa zenu, ndugu zenu, wanasema bwana, kuhusu mambo ya fedha, umkute kaka, umkute shemeji, umkute wifi, zungumza, usiwangoje wote wawili. Wale watu hawafichi kwenye mambo ya pesa, wako pamoja. Lakini kingine kilichotusaidia katika kupanga vitu pamoja ni kwamba tunaangalia nini ambacho ni muhimu sasa kifanyike, nini kisubiri, na hii imetusaidia sana. Na si kila kitu ninatakiwa kukipata kwa wakati huo, si kila kitu nataka kukitumia kwa wakati huo. Bahati mbaya sana, hasa wale wa ndoa changa, naomba niwaeleze kokote waliko pale wanapotufuatilia, ni kwamba kipindi mnachoanza cha maisha, akili na nidhamu ya kuweka fedha, kuweka akiba ni sasa, ili itakapofika sasa miaka fulani mmejipangia 10, 15, 20, mna nguvu ya fedha. Lakini mkitumia ovyo ovyo sasa hivi, baadaye hamtakuwa na nguvu ya kusimama. Hapo nazungumza juu ya kuweka akiba, lakini baadaye kidogo, kama muda utaturuhusu tutaendelea tena namna ya ile fedha kuwa na kitu kingine cha pembeni cha kuisukuma ile fedha ili kuweza kuwatia nguvu katika kusonga mbele. Lakini fedha, watu wengine wanasema fedha ni matatizo kwa sababu wamepata matatizo kwenye fedha. Watu wengine wanasema fedha bwana, afadhali ukiwa mwenyewe bila ya ndoa unaweza kuitumia vizuri. Mimi nasema mkiwa na nidhamu ya kutumia fedha vizuri, itawasaidia kufanya vitu vikubwa ambavyo wengine wenye pesa nyingi wasiokuwa na nidhamu wameshindwa kufanya.